11. Wale ambao wanijui, naitwa Madegwa Faison, mwana wa Seveni, Kakamega, not Kakamega, Vihiga. Apostle. Vihiga, Shamakhokho Butiti. Shamakhokho. Mark chapter 11, 22, 23. Mark chapter 11, 22, 23.
And Jesus answered, saying to them, "Have faith in God. Truly I say to you, whoever say to this mountain, 'Be taken up and cast into the sea,' and does not doubt in his heart, but believe that what he say is going to happen, it will be granted to him."
Hallelujah. Underline to say. Kuna kitu kama say hapo.
Yes.
Underline your say. We are talking about royal decree. Royal decree. Amri ya kifalme. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nakutukuza. Hakika wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Pokea sifa na utukufu, ni maana unatenda. Neno lako hili Jehova Rabii, watumishi wako tunapolipokea, tunaomba neema na kibali chako. Kaingia katika rutuba, moyo ulio na rutuba, kazae 90, 60, 30 kwa ajili ya utukufu wako. Asante, ni maana unatenda. Roho Mtakatifu akatuongoze katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Watu walio hai sema amen. Tuketi chini. Tuketi chini. Royal Decree. Bwana asifiwe sana. Amri ya kifalme. Ukishapata maono ya kifalme, unaona kisichoonekana. Kisha unakuwa umepata kitu kinaitwa royal signature. Na ukishapata hivi vitu viwili, now you can have a royal decree. You can say the unheard. Bwana asifiwe sana. So I want to talk about this person who is able or who can be able to say the unheard. Huyu ni mtu aliye na amri ya kifalme. John Mark ananakili chapter 11 ya kitabu cha Mark. Anaongea mambo kuhusu kutaja mambo, to decree, kusema mambo na mambo haya yanakuwa. Bwana asifiwe sana. So nataka kuungana na mwalimu wangu wa kwanza. Alinena maneno akasema kwamba kuna silaha ambazo adui hutumia kwa ajili ya kurudisha watu wa Mungu nyuma. Bwana asifiwe. Sasa hii itakupata kama wewe sio mtu ambaye ni royal, ama kama hauna kitu kinaitwa royal decree, which means you are not a person who is a visionary. So you don't have royal vision. If you don't have royal vision, then you don't have the royal signature, muhuri wa kifalme, ili kwamba uwe na amri ya kifalme. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu aliye na royal decree, mtu aliye na amri ya kifalme ni mtu ambaye anaweza sema kile ambacho hakijawahi sikizwa. Bwana asifiwe. Mnafikiria Hamani alikuwa na royal decree? Hamani mwenye mtu wa Mungu amesema kuongea kuhusu, hakuwa nayo. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo, that he decrees, yameshakuwa. Bwana asifiwe sana. Wakati wa wokovu ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na royal decree, you will say the unheard.
I want to thank God for this man called Joshua. Joshua alidecree akasema jua lisimame. Bwana asifiwe sana. Yaani hili ni jambo ambalo halikuwahi kuwa kutokea mahali, lakini akasema jua simame. Na likasimama. Mtu aliye na royal decree. Bwana asifiwe sana. Ni kama Mpatie anasema kuna mtu anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa ameketi na umati ukawa unamfuata, umati ukawa unapita. Umati ulipokuwa unapita, mtu wa Mungu, Bartimayo alikuwa haoni, Bartimayo alikuwa ni kipofu, lakini alisikia sauti. Aliposikia sauti, akapaza sauti, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yaani kipofu akaona. Mtu aliye na royal decree anasema, anatoa sauti. Sauti hii inapita, inapita umati wa watu. Kuna silaha ambazo ziko katika maisha yetu, watu wa Mungu. Kuna watu wanaweza kunyamazisha, kama kuna wale watu ambao walikuwa wananyamazisha Bartimayo, lakini licha ya hayo Bartimayo alisema maneno. Lakini baada ya hayo Yesu akasema, iteni. Bwana asifiwe. When you have the royal decree, you say the unheard. Ukiwa na amri ya kifalme unasema kile ambacho hakijawahi sikizwa. Natembea polepole, napatana na huyu mtu ako katika kitabu cha Yohana mlango wa 9. Huyu jamaa alizaliwa akiwa kipofu. Sasa wanafunzi wa Yesu wanauliza Yesu, wanamuuliza Yesu, je, baba ya huyu kijana ama ni huyu kijana ambaye ako na makosa? Ni nani ako na dhambi? Kama kawaida ya mwanadamu, watu waliona fault, huyu hakuna makosa, huyu hakuna, lakini Yesu akawaambia, kijana hana makosa wala wazazi hawana makosa. Mambo mengine yanafanyika ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mambo mengine ndani ya maisha yako yanafanyika kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ilifanyika Mordekai akae kwa gate kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuokoa Wayahudi. When you have the royal decree, you say the unheard. Ukiwa na amri ya kifalme, amri ya kifalme, unasema kile ambacho hakijaisikizwa. Maana adui wa Mordekai, mambo haya yalipoandikwa, ile uzuri Mordekai alikuwa amefanya iliwekwa kwa faili. Ninaangalia kwa hiyo ofisi, ni kana kwamba hiyo faili iliwekwa chini na ikafichwa, kwa sababu kuna adui, kuna mtu ambaye hakupendi, kuna mtu ambaye hata ufanye nini hakuonei. Faili yako itafichwa, lakini siku moja Mungu atakuwa anatembea, faili yako itachukuliwa, itaangaliwa jina, wataangalia ndani, wataona huyu anaitwa Levin Mukanzi. Na swali litakuwa ni kwamba Levin Mukanzi alipofanya haya alitendewa nini? Wakati Makatiani alifanya haya, profesa lawyer, ni nini alitendewa ndani ya macho yake? Mtu wa Mungu, nimevaa pullneck ya black, nimevaa viatu vya black, nimekuja kukutangazia ya kwamba siku ya leo kuna mambo yako yamefichwa, lakini Mungu anaposimama mambo haya yanawekwa wazi. Unatangaziwa habari njema ukiwa na royal decree. I'm announcing to you today that God is here. And when God is here, you will say the unheard. Bwana asifiwe sana. Hamani hakujua Siku moja Mordekai mambo yake yatajulikana. Kuna uwezekano, dada yangu Sara, wacha niongee na wewe. Kuna uwezekano ulipokuwa unatoka sijui ni Bungoma ama ni wapi huko kwenyu, watu wa kijiji wakaangalia wakasema, "Huyu msichana anajifanya," lakini nakutia moyo nikwambie, siku moja Mungu atakuwa anatembea, na ninajua wakati ni sasa hivi. Yuko hapa na anasema ya kwamba uko na royal decree. Mtu wa Mungu, sikia, Bartimayo hakujua ataona tena, lakini siku ilifika Yesu alipoingia. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, mlima huu utang'oka. Na katika ndani ya maisha yake, kama kuna mambo hayakuwa yanafanyika, hakika sasa yatakuwa. Bwana asifiwe sana. Ninarudi kwa kitabu cha Yohana. Huyu jamaa, Yesu anaposema ya kwamba vitu vingine vinafanyika kwa utukufu wake, kwa utukufu wa Mungu, naona Yesu akitema mate kwa mchanga. Biblia inaniambia, Biblia yangu imeniambia vizuri, alitengeneza tope. Alitema mate, akatengeneza tope. Alipotengeneza tope, akachukua matope haya, akapaka kwa macho ya huyu kijana. Kijana huyo akaambiwa, "Sasa enda ukaoge katika mto Siloam." Siloam maana yake ni kwamba yule aliyetumwa. Mtu wa